Kuna hii video mi nataka kuwawekea hapa, ni kwa sababu hamukuwekelea maanani. Ilikuwa Sunday huko Kasarani, DCP, their gubernatorial candidate Gachagua akiwa pale, alipokuwa anasema tungetaka Jubilee ikiongozwa na Matiang'i wakuje tu, nani kubembeleza, wakuje tu tufanye kazi pamoja, waache kwenda peke yao. This video.
Na tungeuliza watu wa Jubilee wakiongozwa na Matiang'i, mweze kuona barabara yenu huko peke yenu, mtapotea, mrudi kwa nyumba, tusonge mbele pamoja. Asanteni.
You know, one person mimi najua hawezi kaa mahali kuna disrespect ni that guy called Dr. Fred Okengo Matiang'i. These people are coming to realize that that guy hawawezi blackmail the way they thought. Because they thought they will blackmail Matiang'i aachane na siasa ama aende pahali pengine. Wakarealize hata ile by-election imefanyika Kisii is the only place Matiang'i alifanyia kila kitu with 70%. But then do you know Matiang'i won all those by-elections in Kisii with 70%? President Ruto alikuwa anataka atiaibishe Matiang'i. Aliaibisha watu wengine hiyo places zingine, but huko hakumwaibisha. Are we together? Why? After that wamemuona huko Narok. Watu wengi wameenda kulaki Matiang'i. Let me tell you, if there is a candidate they are feeling they are missing in their midst, wapende wasipende, ni Dr. Fred Okengo Matiang'i. That is the only candidate mutatoka hapa muende Kuria na muuze. Mutatoka hapa muende Voi na muuze. Mutatoka hapa muende Turkana na muuze. Mutatoka hapa muende Samburu na muuze, na watu wasikize. I'm telling you, people don't understand the times we are in. People are so tired, tired of propaganda and empty rhetoric politics. Na niliwaambia, the first person kujua watu wamechoka na siasa ujinga na ukabila na hii region na this region was Ruto. As much as we usually fight Ruto, we usually admit chini ya maji that Ruto sold an agenda, an idea. Ilikuwa inaitwa bottom up hustler narrative. And that's why niliwaambia the traditional stronghold za ODM mpaka Mombasa, ulikuwa na Ruto alikuwa anapata 40%. Although ilikuwa ukora na ujinga yenye alikuwa anauzia watu, it was pure conmanship, but he was selling something. My friend, let me tell you, 2027, it will be a candidate who has something to sell to Kenyans versus the rest. I'm telling you. And that's why I'm telling you, mshinde mkirukaruka. Just you, ukisimama juu ya gari, tell people what you have for them, what you will do for them, what you have ever done for them. Ukisema tu one time, sijui hanga, my friend, hakuna mahali unaenda hiyo takataka. And that's why when you see myself supporting a candidate like Matiang'i, because I know in any debate, I usually win. Because hii Kenya tumekuwa wote. Si mmeona video nimekuwa nikiwekea za Matiang'i? Hii Kenya tumekuwa wote. You can be able to tell, hata uende ushago, uanze kuambia watu Matiang'i, watu wote wananyamazaga, wanaanza kusikiza. Uambie any other person, unasikia, ah, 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 ah. But ukiambia what you give Matiang'i. And even during the Gen Z protest 2024, it was only one name that came to people's mind kama hawajaanza kuingishwa mambo ya ukabila, ilikuwa Matiang'i. Give us Matiang'i. Give us Matiang'i. Kenyans, I'm telling you for free. The gap that Matiang'i atawacha Ruto naye, mtashangaa. Unajua nyinyi mnaona Matiang'i ati ni Mkisii, my friend. Let me tell you, it's only person who can go to Mombasa uambie we want a working education system, na waseme yes. We want a working healthcare system. Yes. We want a country that is working for all Kenyans. Not years, not tribe, no region. Waseme yes. Uwaulize, who is that person in their mind? Wakwambie Matiang'i.